Mtazamaji wa Mchuchuma TV, hapa ni katika chuo cha Amani ambacho kipo katika mtaa wa Lunyanywi hapa mkoani Njombe. Leo hii kumefanyika mahafali ya 13 ambapo kozi mbalimbali zinatolewa katika chuo hiki, na mgeni rasmi kwa siku ya leo alikuwa Engineer Eliud Nyauhenga ambaye yeye ni mdau wa maendeleo hapa mkoani Njombe, na mambo mojawapo ambayo ameyazungumzia hasa ni kuhusiana na tabia mbalimbali ambazo zinawagusa wanachuo baada ya kutoka katika mazingira ya chuo kwenda mtaani. Na jambo mojawapo ambalo amewasa ni kuachana na tabia za uasherati pamoja na uvutaji wa dawa za kulevya na uuzaji pamoja na kwenda kujiajiri katika fursa mbalimbali kupitia changamoto ambazo zipo katika jamii ili waweze kuleta maendeleo na kutatua changamoto ambazo zinawasibu wananchi katika maeneo yao.
Elimu mliyoipata itakuwa na maana kama itawasaidia kutawala mazingira na kupambana na maadui watatu, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Kama elimu ambayo mmeipata hapa kwenye chuo itawasaidia kupambana na maadui hawa watatu, itakuwa heri kwa taifa na heri kwenu ninyi na ni heri kwa wazazi wenu. Katika kipindi hiki ambacho kuna nafasi chache za ajira kwenye sekta ya umma na sekta binafsi, elimu mliyoipata itakuwa na maana zaidi kama itawasaidia kuwa na jicho la tatu la kubaini fursa za kiuchumi na kuwapa ujasiri wa kujiajiri. Hapo elimu hii itakuwa imewasaidia. Kumbuka, kila changamoto unayoiona mahali popote kwako wewe ni fursa. Kila changamoto unayoiona, ukipita mahali kwenye mtaa ukaona watu wanakwenda kufuata maji mbali, hiyo changamoto ya maji kupatikana mbali, kwako wewe unaweza ukaigeuza ikawa fursa. Tengeneza mkokoteni, nunua madumu 10, kachote maji, kayasogezee watu pale. Hiyo ni fursa tayari. Aliyenunua haya matenti alijua kuna changamoto. Tunapotaka kufanya mikutano tunahitaji kivuli na viti. Kaitumia hiyo changamoto, amebadilisha kuwa fursa. Kwa hiyo mahali popote ukiona kuna changamoto, uko kwenye mtaa unaona watu wanakwenda kutafuta mahitaji ya sokoni mbali, kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, anzisha genge. Ile ni fursa kwako. Akili uliyoipata au elimu uliyoipata hapa leo ikusaidie kubaini hizo fursa. Kazi za kuajiriwa ni chache, lakini za kujiajiri ni nyingi mno. Na kuna msemo wanasema, kama nataka kuwatumikia wananchi nenda ukaajiriwe, lakini kama nataka kuwa bilionea jiajiri. Miaka miwili, mitatu, minne, mitano ya kwanza itakuwa vigumu kwako, lakini baada ya hapo lazima utakuwa tajiri. Huwezi ukatajirika ukiwa mtumishi wa umma au mtumishi kwenye sekta binafsi, labda uwe mwizi and technology. Ndugu wahitimu, msiwe wepesi wa kukata tamaa ya maisha na kujiingiza kwenye vitendo vya aibu kama umalaya na ushoga, yaani kuuza miili yenu kwa kisingizio cha maisha magumu na tamaa ya fedha. Msijiingize kwenye vitendo vya kutumia, kuuza na kusafirisha madawa ya kulevya kwa tamaa ya utajiri wa haraka haraka. Mimi binafsi nimesafiri kidogo. Kuna wakati nilienda Ethiopia na nikaonana na balozi, akaniambia moja ya changamoto ambayo anapambana nayo ni vijana wa Kitanzania ambao wako magerezani, wamekamatwa wakiwa wamemeza au wamebeba madawa ya kulevya kwenye mabegi yao. Ninawaomba sana vijana, msiende kufanya kazi hiyo. Wao mnaita sembe, si ndio? Na wengine wanaitwa punda. Yaani vijana msikubali kuwa punda wa kusafirisha sembe, wala msio wakala wa kuuza sembe. Kutumia, kuuza au kusafirisha madawa ya kulevya ni kinyume cha sheria. Wapo Watanzania ambao wameuawa nje ya nchi kwa sababu ya kukamatwa na madawa ya kulevya. Wapo Watanzania ambao wamefungwa kwenye magereza ya hapa Tanzania na nchi za Ulaya, Amerika na mahali kwingi tu duniani kwa sababu ya kuuza au kusafirisha madawa ya kulevya. Leo ninawaomba sana vijana, msije mkashawishika kuingia kwenye biashara hiyo ya madawa kulevya. Mtaishia jela au kunyongwa. Vile vile msijihusishe na vitendo vya wizi, udokozi au ujambazi. Wako ambao wakiona maisha yanaenda vibaya, wanaamua kujiunga na vikundi vya wizi au ujambazi. Mkijiunga na vikundi vya namna hiyo, mtapambana na mkono wa dola. Wengi huishia jela au kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Tafadhali msiende kushawishiwa kujiunga na makundi ambayo yanafanya vitendo vya uhalifu. Mkawe wazalendo, waadilifu na wawajibikaji. Msisahau mila na desturi za Kitanzania. Katika ulimwengu huu wa utandawazi, kuna baadhi ya vijana kutwa wako kwenye mitandao ya kijamii, wanatukana, wanatoza utu wa watu. Wako ambao wanawatukana viongozi wa serikali na hata viongozi wa dini, tumeshuhudia wanatukana. Aidha, wapo vijana wanaotumia mitandao kuiba fedha za watu. Yote hivi ni uhalifu. Vitendo hivi havikubaliki na ni kosa la jinai. Msiwe sehemu ya watu hao wahalifu na waovu. Tumieni mitandao ya kijamii kupashana taarifa, kupata maarifa, kujiendeleza kielimu na kupata ujuzi utakaowasaidia kupata kipato. Asubuhi ya leo tumemsikiliza yule kijana ambaye alikuwa ana demonstrate namna ambavyo ICT inaweza ikatumika katika marketing. Nadhani wote mmeiona nguvu ya mitandao ya kijamii au ICT. Mkaitumia hiyo kwa faida ya kupata hayo niliyoyaeleza. Kwa wanafunzi wale mnaobaki, naomba muongeze bidii.
Mimi hapa naweza kusema kwamba wewe unayesikia ambaye ni kijana, je, unajiandaa kujikuza vipawa vyako, talents zako? Lakini la pili alisema, je, hawa vijana wanaweza kujifunza risk taking, uthubutu? Wanaweza kujifunza uthubutu, kwa sababu huwezi kuingia kwenye ushindani bila kujifunza uthubutu. Halafu akasema jambo la tatu, je, wataweza kujifunza kuanza kidogo kidogo kwenye biashara zao, kwenye maisha? Maanake ameona kabisa kwamba vijana wengi wakiingia wanataka kuanzia juu, wanataka kuanzia juu. Sasa anakumbusha, je, wataweza? Lakini kwangu mimi nikasema, kwa anayejua hizi zote ni fursa. Hii hali inayozungumza, kwa sababu population inapoongezeka, inapoongezeka tayari ni soko. China anajivuna kwa sababu ya wingi wake. Kwa na sisi tunapoongezeka, hilo ni soko, hiyo ni fursa. Lakini pia kama unaambiwa kutakuwa na tatizo la ajira, hatujaambiwa kwamba kutakuwa na tatizo la kazi. Kazi zipo nyingi sana.
Sasa umetoka na nyenzo gani na una nyenzo gani za kukuwezesha kufanya kazi bila kuchagua unafanya kazi gani, lakini ufanye kazi yenye ustaha na yenye kukupa kipato. Lakini pia anapozungumza je, chakula. Sasa ukishazungumza chakula maana yake tayari ni fursa ya kwamba tunahitaji kuzalisha chakula. Jana niliona Wakenya fulani, kama unaweza kuona kwenye mtandao, wakijadiliana, wanasema Tanzania wana kila kitu. Wenzetu wanafanyiwa punguzo, subsidization. Nasema serikali yao inawafanyia punguzo kwenye kila kitu, kwenye mbegu punguzo, kwenye mbolea punguzo. Nasema ndio maana unanunua kitunguu kutoka Tanzania unaona bei nzuri. Akasema halafu hata mchele wao ni mzuri. Wamezungumza sana, wakasema Tanzania kuna kila kitu. Wameisifia kweli Tanzania. Sasa je, sisi hiyo fursa tunayosifiwa tunaiona au sisi ndio tunalalamika badala ya kuangalia fursa tulizo nazo? Kwa mimi hii nimeiona ni fursa. Maanake kuna fursa ya kwa Tanzania kwanza tuna fursa ya ardhi, tuna fursa ya kuandaa chakula. Kwa maanake vijana wataona wanaweza kuandaa namna gani kuzitumia fursa hizo zijazo, lakini hawataweza bila kugeuzwa na kufanywa upya nia zao na akili zao, bila kubadili fikra walizo nazo, bila kubadili fikra. Fikra zikibadilika, mazingira yanabadilika. Fikra zikibadilika, mazingira yanabadilika. Na ndugu Chaplain, nadhani hapa sijaja, nitakuja. Nimesema tutapanga, nitakuja. Nimezungumza sana juu ya nguvu ya kujitambua na fikra, na leo sikutaka kubeba hata kitabu kimoja, nataka nije ili nije, nitakuja. Kwa sababu ukibadilisha fikra zako umejikomboa. Kwa wengi tunapata shida kwa sababu ya kutobadili fikra. Sasa neno la leo ndio linasema tugeuzwe kwa kufanywa upya fikra zetu. Neno la Mungu litubadilishe, lakini na elimu tuliyopata itubadilishe na tuitumie kwa manufaa yetu na ya jamii na kwa utumishi wetu mbele za Mungu. Amen.
Naitwa Irene Mlonganile, ni muhitimu wa Chuo cha Amani. Nimehitimu siku ya leo na nimesikiliza maagizo vizuri ya mgeni rasmi kwamba tukazitumie changamoto kuwa fursa. Naamini huko nitakapoenda kufanya kazi nitatumia changamoto nitakazoziona zitokee kuwa fursa. Asante.
Na ni vipi baadhi ya wanachuo wameonekana kuwa na tabia ambazo hazifai wakienda katika jamii zetu? Unawaasa nini ambao pengine wengine umri ni mdogo, pengine wengine tabia kulingana na mazingira walivyolelewa?
Kwa upande wa wanachuo ambao wanahitimu, napenda kuwaasa kwamba wanapoenda kwenye jamii waweze kujifunza yale ambayo waweze kuyatekeleza yale ambayo wamejifunza kutoka Chuo cha Amani, kwa sababu naamini wamejifunza mambo mazuri wao wenyewe kujifunza kujitegemea ili waweze kusimama. Kwa hiyo nawaasa wanachuo wenzangu waliohitimu siku ya leo, huko wanapokwenda kwenye jamii wakafanye mambo yaliyo mema, wasiige yale watakayoenda kuyakuta kwenye mitaa wanayoishi.
Leo mnahitimu, tuambieni sasa mnakwenda kukabiliana vipi na changamoto za maisha, lakini kupitia elimu mlioipata hapa itakwenda kuwa msaada kiasi gani kwenu? Karibu tukianza kwa jina.
Kitu cha kwanza kwa majina naitwa Lucas Laurent Gulugulu, ni mhitimu wa kozi ya maendeleo ya jamii, yani community development. Kwa swali lako kwamba tunaenda kukabiliana vipi kwa ujuzi tuliopata hapa, mimi nimesoma jamii, naijua jamii vizuri, na tumesoma kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nadhani kwa taaluma ambayo tumeipata hapa, kwa tunaona changamoto ambazo wanazipitia wananchi, kwa sisi level yetu ambayo tunaenda kwa watendaji huko serikalini, na imani tutatimiza vizuri na tutaenda kufanya vizuri.
Nikiripoti kutoka eneo hili la Chuo cha Amani, mimi ni Michael Mwamima na hii ni Mchuchuma TV.